Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu yangu, tunakutana katika klipu namba 2 katika mfululizo wa unwani inayosema tofauti kati ya BAKWATA na Ansari. Haya ni majina mawili ya taasisi, lakini yamekuwa yanawakilisha misimamo ambayo tunaweza kusema hizi ni madhehebu mbili tofauti. Na tulisema katika utangulizi wa namba 1 au anwani hii kwamba kwa nini tofauti hii, na ilhali wote wanajinasibisha kwa maimamu wanne, Imamu Abi Hanifa, Imam Malik, Alimamu Shafi na Imamu Ahmad bin Hanbali. Kadhalika wanajinasibisha kwa wale maimamu wa hadithi na vitabu vyao, kina Bukhari, Muslim, na hata unaona wakijadiliana wanarudi katika nukuu ambazo ni za kwao, yani kila mmoja anazikubali kwamba ni za kwao wote. Sasa mimi katika huu mfululizo mwepesi nimejaribu kuzungumza tu katika lugha ya kawaida, nikisema hawa wako hivi na hawa wako hivi, na lengo ni kurekebishana. Tofauti ya pili ni kwamba tunawaona watu wa Ansari wanapenda kufanya tawthiq almalumati, uhakiki wa nini maalumati, uhakiki wa taaluma, uhakiki wa kile kinachosemwa, kutafuta uhakika wa rejea inayotajwa. Imekuwa ni kawaida yao, na hili ni jambo muhimu sana kwa wao, na ndio maana ni mara nyingi tu kusikia wakisema hadithi hii ni dhaifu, kauli hii imenasibishwa na imamu, lakini kunasibishwa huko sio sahihi. Utakuta yani maneno haya, hadithi hii ni dhaifu, yani ya maneno haya ni mengi sana. Na wenzao kwa upande wao, kwa vile ninavyoona mimi, hawana tawthiq almalumati, uhakiki wa taaluma na vyanzo vyake. Ndio maana ni nadra sana kusikia wanasema hadithi hii ni dhaifu, ila katika labda mambo ya mvutano atatafuta sasa kwenda kupata nukuu zinazosema hiyo hadithi unayotumia ni dhaifu ili aikatae. Lakini katika mazungumzo ya kawaida tu sardan hivi ukakuta anasema jambo hili limeenea, jambo hili la khalifiana na dini na watu wananasibisha na hadithi, na hadithi hii ni dhaifu, hadithi hii imetangaa sana lakini si sahihi, hadithi hii ni dhaifu. Kana kwamba lisanu halihim, lugha ya mazingira inasema kwa wao karibia kila hadithi ni yani inachukuliwa tu bila kuangalia ni sahihi au ni dhaifu. Na ndio maana unakuta wanapenda kusema mambo haya yako katika vitabu. Yani hii ni hoja yani ya mtu ambaye si mbukuzi, sababu mbukuzi hatoi hoja kwamba mambo haya yako kwenye vitabu, anatoa hoja kwamba mambo haya ni yani yamethibiti, yako sahihi, yana hoja. Lakini kusema tu yako kwenye vitabu, kwa hiyo ili mradi yako kwenye vitabu yanachukuliwa tu. Hii inaitwa, huyu mtu wa namna hii anaitwa hatibul laili, ni mtu ni kama mfano wa mtu anayekusanya kuni wakati wa usiku giza, anaweza kushika hata nyoka, mifupa, vitu vibaya vibaya na anakusanya tu. Kwa hivyo msimamo wa dini ni lazima maalumati yapembuliwe, na utakuta kwa upande wa maansari kurekebishana bila ya kuoneana haya, shekhe kumrekebisha shekhe wake au mwalimu kumrekebisha mwanafunzi. Kama kuna lugha inatumika haifai, hiyo ni mushkeli mwingine, lakini suala la kurekebishana lipo. Al-Imamu Malik anasema kullun yu'khadhu min qawlihi wa yuraddu illa sahiba hadha al-qabr, kila mtu kauli yake inaweza kupewa Pata au makosa, inaweza kuwekwa tiki au inaweza kuwekwa X, ikachukuliwa ama ikarudishwa, isipokuwa kauli ambayo hairudishwi na fatwa ambayo hairudishwi ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallama peke yake. Kwa hivyo, kwa kuwa manhaji ya Ansari, ndugu zangu mtaniwia radhi, nimeamua tu kutumia misamiati iliyopo, japokuwa hawa wanaitwa Manswari na hawa wanaitwa BAKWATA wanaweza kuwa jina lao hasa linalowafaa kimadhhabu ni hili na hawa jina lao linalowafaa hasa ni hili, lakini natumia majina ambayo ni maarufu. Ndio maana utakuta kwa maansari ni jambo la kawaida kutoa muhadhara unaorekebisha mafumu fulani, maalumati fulani yaliyotolewa na mwenzake katika muhadhara. Lakini sijui kama unaweza kupata kwa upande wa BAKWATA majibizano ya kitaaluma. Sisi tunapinga yale majibizano ya kuvunjiana heshima, lakini hapa tunazungumzia majibizano tu ya kawaida ya mtu kasema jambo limeenea kwenye media, linahitaji kurekebishwa, lirekebishwe kitaaluma na ziletwe nukuu. Huwezi kukuta huku. Kwa hivyo swala la tawfiq maalumati wao halifanyi, na yani mwingine akisikia mwenzake amesema lolote analolisema hatakuja hata mara moja akalirekebisha. Katika nukta zinazosapoti kwamba upande wa mashekhe wa BAKWATA hakuna tawfiq almalumati, kuhakiki maalumati, ni kwamba hawakuhakiki hata mengi katika mambo wanayosema yani ni ya Imam Shafi. Wanaweza kusema kwa mfano, sisi mashafi tunasoma maulidi, sisi mashafi tunafanya khidma, sisi mashafi tunafanya 40. Je, mmehakiki kwamba huyo ambaye mmemkubali katika maimamu mnajinasibisha naye, hilo mlilonalo ndio la kwake kweli? Kwa sababu mimi nasema lau kama hawa mabwana wangelijinasibisha na Imam Shafi kwa maana ya kujinasibisha, sio tu jina, yani maansari wasingeliwaita wao ni watu wa bid'a, wala wasingewaita ni mahurafi, kwa sababu kanuni ni kwamba jambo likishakuwa limesemwa na aima linakuwa lina wajihi wa kukubalika. Kwa hivyo kama hulichukui unaliwacha, lakini huwezi kuita ni bid'a. Ndio maana ni makosa kuita kunuti kwa mfano ni bid'a, sababu kunuti ni rai katika rai za kifiqh mu'tabara. Hawa watu wa BAKWATA wakifanya nyiradi za pamoja na kwa sauti baada ya swala kwa mfano ambao ni maarufu na unaonekana mara 5 kwa siku, wanasema sisi mashafi, utasikia wanasema sisi mashafi, yani wanaamini kwamba Imam Shafi ametoa fatwa hii, lakini sio fatwa ya Imam Shafi. Ingekuwa ni fatwa ya Imam Shafi sisi tusingesema ni bid'a. Kwa hivyo ndugu zetu hawa hawana tawthiq almalumati, wala hawahakiki yani ile manhaji walionayo ndio manhaji ya maimamu wa hadithi, ndio manhaji ya imamu wa fiqhi. Hawahakiki hilo. Katika vitu vya ajabu sana, kuna mambo ambayo ni maarufu sana katika dini, wao wanayakhalifu, wenzao ambao wanayatekeleza wameyachukulia kwamba wanatekeleza mambo nje ya dini, mambo mapya, na wala hawakuhangaika kuhakiki hayo na kuwaambia watu kwamba masala haya yako kadha na kadha. Haya masala ya ndevu tu kwa mfano, wengi wa hawa mashehe wananyoa ndevu na hawayazungumzi haya masala kabisa kwamba ni sunna katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi sijapata kusikia, huenda wako waliozungumza, lakini sijapata kusikia mtu anazungumza, yani sio kama tu amepita, ni jambo analishadidia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ufu liha, ziachieni ndevu, bali wao wanaliponda jambo hili.
Ambalo limesihi katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na halina ikhtilafu baina ya ulama. Wanaliponda jambo hili na wanatengeneza sura kwamba wale wa upande mwingine na wengine wanaamini hivyo kweli katika maustadhi kwamba hili ni jambo la mansari na jambo la uzushi hili la kibida. Wao wenyewe wanawaitaga mansari watu wa bid'a. Kwa hivyo hawajui watu hawa eti kwamba ndevu, sijui wamehakiki ama hawajahakiki, hawajui kama ndevu ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, bali ukiwa unafuga ndevu basi wao watakuangalia kwa alama ya ulizo kwamba huyu huenda sio mwenzetu. Kwa nini? Unaona amefuga ndevu. Kadhalika sunna maarufu kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam na haina ikhtilafu kwamba mwanaume anatakikana nguo yake ipande juu ya kongo mbili at least. Hilo nalo hawajali hakiki, wakajua kwamba ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakaitetea na wakawakataza watu kuwaonesha kidole maansari wanaokata suruali. Na bali wengine utawakuta wanatoa maneno ya kejeli kwenye hili jambo ambalo limethibiti, ambalo halina ikhtilafu baina ya ulama. Unajua swala hili halina ikhtilafu kabisa, swala la ndevu halina ikhtilafu kabisa. Sizungumzii hukumu ya wajibu au sio wajibu hapa, nazungumzia halina ikhtilafu kwamba ni mashruu, ni jambo la kisheria, ni jambo la kidini na ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka imejengeka kwa maamuma kwamba hili jambo litakuwa la maansari tu bwana, wao tu wameliibua tu mahala. Jamani, huu ni msimamo wa dini usiokuwa na ikhtilafu katika kufahamika kwake. Kwa hivyo yani hata huwezi kukuta wakizungumzia na kuhimiza watu watekeleze sunna hii ya kunyanyua suruali au kufuga ndevu kama alivyofuga Mtume sallallahu alaihi wasallam na manabii na viongozi wa dini waliopita. Hata suala la uhakiki katika swala la stara ya hijab, unajua wengine wanachukulia kwamba hii hijabu, hii kuvaa hijabu ni mwanamke akivaa hijabu anaambiwa umekuwa ansari siku hizi. Yaani si swala la Uislamu, ni swala la watu fulani, halinasibishwi na dini, linanasibishwa na watu fulani. Umekuwa ansari. Yule siku hizi amekuwa ansari bwana, kivipi? Si unaona mke wake anavaa majuba. Jamani, kuvaa majuba haina ikhtilafu, au kuvaa niqabu na gloves haina ikhtilafu. Haina ikhtilafu kwenye nukta gani? Kwenye nukta kwamba hili ni jambo la kisheria, ni jambo la kiibada. Hapa sizungumzii ni wajibu au sio wajibu, haina ikhtilafu kwenye nukta kwamba jambo hili limo katika dini na hili ni katika dini, haina ikhtilafu. Sasa wenzetu hawahakiki maalumati, na kama wanahakiki basi watakuwa wanafanya khiana ya kitaaluma kwamba wanahakiki, wanajua jambo hili limo katika dini na limeenea kwa watu kwamba linanasibishwa tu na watu fulani na linapingwa, na wao wampiga kimya. Watu hawa unaweza ukamwona mmoja wao akazuka tu kwenye msiba akapiga adhana nani ndani ya kabri. Hakuna, huwezi kusikia kuna mtu anamkataza. Akapiga adhana, akasoma Qur'ani, akafanya nini, hakuna mtu atamkataza. Kana kwamba wao kila kitu tu kilichoko katika kichwa cha Muislamu yeyote akizuka nacho basi ndio kimeshapita hivyo. Yaani wao hawahakiki jambo hili limo katika dini au halimo katika dini. Na kama wanahakiki basi hawasemi, na kama hawasemi basi yani ni tofauti na Ansari. Ndio utakuta kwenye hii mifano niliyoitoa, yani wanahakiki maalumati, wanahakiki riwaya, wanasema hii ni sahihi au ni dhaifu, wanahakiki usahihi wa hadithi, wanahakiki kwamba hili jambo tunaloshikamana nalo ni kweli, ni la kwetu la ahli sunna wal jamaa. Wanahimiza juu ya sunna ya kufuga ndevu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, juu ya sunna ya kwa mwanaume kunyanyua nguo yake, juu ya jambo la kisheria la hijabu kwa mwanamke. Ukiadhini makaburini watakwambia hili bwana halikuthibiti, na ndio maana wao utakuta wanakurudiana baina yao. Na hili ni jambo Lilikuweko tangia zamani. Yani ikiwa mtu amezungumza jambo kimakosa limeenea, unamrudi, lakini kwa usulubu ambao ni mzuri bila kumvunjia heshima yake, na wala hiyo haimaanishi kumteremsha ilmu. Kila mmoja anakosea, lakini swala la kuwa kwamba kila kilichosemwa na mwenzangu ni sahihi ni mujamala, na ninamchunga yeye kuliko kuchunga usalama wa dini, nachunga usalama wa heshima yake, kwamba nikimkosoa nitakuwa nimemvunjia heshima. Kwa hivyo potelea mbali, acha dini ivurugike. Ili sio swala sahihi. Hizi ni nukta ambazo yani ni za tofauti kati ya Ansari na hawa, na ndio maana unaweza ukasema labda hizi nukta yani mimi nazisema tu ili mradi nazisema. Ndio maana utakuta upande mmoja ukiona upande wa pili una mambo haya tayari unasema hawa sio wenzetu. Ukionekana una ndevu, ukionekana una hijabu, ukionekana umekata suruali, ukisikika unasema hadithi ni dhaifu, ukisikika unasema hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mukaddima wako, inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha, tayari utawekewa alama fulani. Tutaendelea katika klipu zitakazofuatia, tutazipa anwani hii tofauti ya BAKWATA na Ansari, tukitaja tofauti hii. Ni rai yetu, kama mtu na yeye kwa upande wake ana rai yake na aseme kivyake, hazuiliwi, lakini mimi hii ni rai yangu na ninajaribu kujibu maswali ambayo mwingine anaweza kuyaona ni mepesi, lakini yanawashughulisha watazamaji wetu na wasikilizaji wetu na maamuma wetu. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.